Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqtasilu bisa'in ila khamsati amdadin wa yatawaddau bimuddin. Hadithi niliyosoma ndugu zangu Waislamu imepokewa na Imam al-Bukhari na Muslim. Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga kwa kutumia maji ambayo kiwango chake ni saa, na alikuwa anaweza kazidisha mpaka ikafika khamsatu amdadin, yani mudi tano. Wayatawadhau, lakini alikuwa akitawadha bimuddin, na mudi moja. Saa nini na mudi nini? Saa, ndugu zangu Waislamu, kwa kipimo cha sasa ni lita tatu, ni lita tatu. Saa ni lita tatu, ambapo saa moja ndani yake huingia mud nne, mudi nne. Kwa hivyo ina maana kuwa mudi moja itakuwa kiwango chake ni maji ambayo ni lita moja kasorobo, lita moja kasorobo, yani gram 750. Hiyo ndio mudi moja. Sasa ina maana kuwa kuna wakati Mtume alikuwa anaoga na kiwango cha saa moja lita tatu, na wakati mwingine anazidisha inafika lita tatu na yani lita nne kasorobo, lita nne kasorobo ambao ni lita tatu na gramu 750. Hicho ndio kiwango cha maji ambayo Mtume alikuwa anatumia kuoga. Lakini kutawadha, Anas anasema kuwa wakana yatawadhau bimuddin, alikuwa Mtume akitawadha anatumia kiwango cha mud. Mud maana yake ni kuwa ni lita moja kasorobo, gram 750. Hadithi hii maana yake nini? Maana yake kubwa kabisa ni moja, ya kuwa yatakiwa Muislamu ajitahidi kadri ya uwezo wake atumie maji ambayo yanalingana na haja yake na asizidishe zaidi ya kiwango ambacho ni haja yake. Ndio sababu Al-Imamu Al-Marwazi katika kitabu cha Mukhalafatun fi Taharati was-Salah, kitabu kinachoeleza kuhusu makosa ambayo hutokea katika tahara na hata katika swala, kwenye kitabu hicho akasema kuwa kana Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, alikuwa Imamu Ahmad Allah mrehemu, yatawadhau, akitawadha, fala yakadu yabillu athara, alikuwa akitawadha, amemaliza kutawadha, lakini ukiangalia pale mahala ambapo ametawadhia ule mchanga haujaloweka maji. Ananakisha kuwa maji ambayo anayaweka kwenye viganja vyake yatakayodondoka ni machache sana, mengi yanaenda kwenye mahala ambapo ameosha, kama ni uso, kama ni mikono, kama ni wapi. Kiasi cha kuwa anamaliza kutawadha, ukiangalia penye metawadhia hakuna maji ambayo ameloweka sana. Hii ndio maana ya kuwa Muislamu ajitahidi kutumia maji kwa kiwango kidogo, hasa hasa wakati wa kushika udhu na hata wakati wa kuoga. Ndio sababu Imamu Nawawi alipokuwa anazungumzia hadithi hii kwenye Sahih Muslim akasema kuwa ajma al-ulamau, maulama wote wa Kiislamu wameafikiana bila yeyote kupinga, ala nahi, kuhusu jambo la kuwa limekatazwa. Kitu gani? Anil israfi, kufanya israfu, filma, katika maji, walau kunta ala shati'il bahri, hata kama uko ufuoni wa bahari. Anamaanisha kuwa hata kama uko mahala ambapo kuna maji mengi kiasi gani, lakini haifai mtu kufanya israfu kwa maji. Sasa itakuwaje ikiwa uko msikitini? Kwa jambo hili tulizungumzia kwa sababu ya kwa kuna baadhi ya ndugu zetu unaweza ukapata kuwa ameenda kutawadha, akifungule mfereji anataka hakikishe kuwa umefika mwisho. Yale maji ambayo yanatoka, lau kama utaweka hapo ndoo Atawadhe mpaka amalize, ndio inajana tena tena inabakia. Na hii ndio israfu maana yake. Ndio sasa unapata kuwa baadhi ya misikiti wanafanya mambo ambayo kwa hakika ilikuwa hawatakiwi wafanye, lakini wanafanya kwa sababu ya kuwa imebidi. Unaweza ukaenda baadhi ya misikiti zile mifereji zile zimekatwa. Kwa hivyo sasa badala ya kuangalia chini zinaangalia ule mwenye kutawadha hivi. Ili sasa ukifungua na nguvu yale maji ya kuelekea sasa ya kutoteshe kabisa. Sasa inabidi manake mtu hana budi. Lakini kuna wengine hivyo hivyo anasimama ubavuni hivi, ili ndio akifungua sasa yakienda yaende hivi. Sasa hiyo yote ni kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa ni Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala an Abdullah ibn al-Mughaffal radiyallahu anhu anasema kuwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehema na amani ziwe juu yake, sayakunu min ummati qaumun, kutakuwepo katika umma wangu watu fulani, ya'taduna fi taharati wa fi duai, ambao watakuwa wanafanya israfu katika kutawadha na hata wanafanya ghulu katika dua. Qala Ibnu Abi Zaid Al-Qayrawani, anasema huyu mwanachuoni anaitwa Ibnu Abi Zaid Al-Qayrawani, anasema ya kuwa al-israfu fil ma'i inda al-wudhu'i, israfu kwa maji wakati wa kutawadha, yakunu huwa inakuwa biziadati ala thalathi ghurafatin, kwa kuzidisha zaidi ya kuchota mara tatu. Ani watakiwa mfano uoshe uso, ukachota mara kwanza ukuosha uso, mara pili ukuosha uso, mara tatu kuosha uso. Ukichota mara nne sasa inaanzia israfu hapo. Israfu inaanzia hapo. Kwa hivyo inatakiwa Muislamu anapokuwa anatawadha hakikishe kuwa yale maji ambayo anatawadha, akitawadha mara moja na imetosha, atosheke nayo. Sababu kuna wakati Mtume alikuwa anatawadha mara moja moja. Kwa ukiosha mfano kiungo chako mara moja ukaona kuwa maji yametosha na kile kiungo kimeosheka vizuri, watosheka na hiyo. Lakini ukiona bado kidogo unaweza kuosha mara pili. Ukiona imetosheka watosheka hapo. Mara tatu hasa inatakiwa iwe ndio mwisho kabisa, usizidishe zaidi hapo, vinginevyo unaingia kwenye israfu. Kisha akasema wala yakunu, ani haitakiwi kule kutawadha kuwe nini, alghulu, wala yakunu alghulu fi, ani usipite mpaka katika kule kutawadha, hata yakuna kalmuwaswis, mpaka saa ifike kiwango cha kuwa sasa unaosha kiungo kama wale watu ambao Allah amewapa mtihani wa wasiwasi. Unaweza kupata mtu anaenda kutawadha, kila akiosha kiungo yeye anaona kuwa hajaosha. Anaweza kaosha kiungo kimoja karibia mara 10 ama hata zaidi, na baada anaona kuwa hajaosha. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ugonjwa wasiwasi. Sasa hiyo pia inaingia katika nini? Katika israfu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo hufanyika, lakini sasa mtu akaona kwa si maji hapo, la, tumeambiwa hata kama uko baharini na maji yamejaa tele kabisa, haufai kusema kuwa utawadha na maji mengi eti kwa sababu ya kuwa maji yote haya kwani itakuwa ni israfu gani? La, israfu si kwa kuwa eti mpaka maji yawe ni machache ndio sio kitawadha na maji mengi hiyo ni israfu. Bora tumetawadha na umezidisha kile kiwango ambacho watakiwa ukitumie, ukafanya zaidi, tayari umeingia kwenye israfu. Na hapa tunazungumzia israfu ya maji wakati wa kutawadha peke yake, ingawa kuna pia israfu katika kuoga. Hilo hatugusii kwa sababu mada yetu hasa ni kutawadha. Ndugu zangu Waislamu, kwanza ni katika sunna Muislamu atawadhe nyumbani. Kisha akishatawadha nyumbani, sasa akitembea kwa nia kwa sasa anakuja msikitini, anapata thawabu katika kule kutembea akiwa na udhu, baada ya kuwa sasa tawadha nyumbani. Kinyume na kuwa mtu anatoka nyumbani bila udhu. Sawa, unakuja msikitini lakini sasa hauna udhu. Sasa je, zile thawabu ambazo ulikuwa unatakiwa upate kwa kuwa ukipiga hatua moja unaandikiwa thawabu, unapandisha daraja, hatua nyingine unafutiwa madhambi. Sasa Kuwa sasa hizo fadhila unazikosa kwa sababu ya kutofuata taratibu inayotakiwa ufuate. Kwa kuwa utawadhe nyumbani, pia ukusudie kabisa, unuie kwa sasa mimi naelekea msikitini, na hapo njiani usifanye dhambi lolote, wala usijishughulishe na shughuli nyingine yote ambayo itakutoa katika nia yako ambayo umekusudia kuja msikitini. Sasa lakini kwa mtu ambaye labda hatoki nyumbani ama ametoka nyumbani lakini udhu wake umetungia hapo njiani, sasa si makosa akija alafu akatawadha nini msikitini. Lakini sasa mtu kujizoesha kuwa mimi kutawadha kwangu ni msikitini tu, kisha alafu sasa ukija ufungue maji mengi, hili ni jambo ambalo ni makosa. Sasa je, ni makosa tu kutawadha alafu ufanye israfu kwa maji ya msikiti? La, bali hata huko nyumbani kwako unapokuwa unatawadha maji ya kwako nyumbani, wewe ndio umenunua na tanki imejaa na hata ukitumiaje hayaishi kwa siku hiyo, bado yatakiwa utumie maji machache katika kutawadha na hata katika kuoga. Hili ndio jambo ambalo nimekusudia kulizungumzia leo. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tukawa tunalizingatia wakati wa kutawadha. Sababu unaweza ukapata, mimi mara nyingi sitawadhi hapa, lakini unaweza ukaenda baadhi ya msikiti ukaona jambo kama hili. Mtu anatawadha na huko anatia na story na mwenzake na huko afungua maji. Sasa yale maji ambayo yanamwagika na huko anaongea ni mengi kuliko hata yale ambayo atayatumia. Jambo ambalo kwa kila ni safu ya wazi kabisa hii. Unaelewa? Sasa utapata misikiti mingi imekuja na ubunifu wa hali tofauti tofauti ya zile mifereji, ya kuwa angalau tuweke mfereji ambao utakuwa mtu anabofia alafu maji yanatoka mara yamestop yenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile mtu anaweza akafungua maji alafu akajisahau huku anaongea, ama hata mwingine amefungua maji mara mpigiwa simu anatoa simu anaanza kuongea na huku maji anaenda. Naelewa? Sasa jambo kama ama mtu amefungua maji, akishafungua sasa ndio sana anaanza kukunja nguo. Na huyu maji yanaenda. Sasa anakunja nguo huku na huku maji yanaenda. Sasa unapata kuwa hivi vitendo vyote ni vitendo ambavyo vinachangia katika kufanya israfu ya maji wakati wa kutawadha. Jambo la israfu ni jambo la haramu. Allah akasema kwenye Qur'an katika suratu Isra, wala tubadhir tabdhira, yani msifanye israfu kabisa, israfu ambayo haistahili kufanyika. Kwa nini? Allah akasema wale wanaofanya israfu, hilo ni hicho kitendo ambacho kinawafanya wawe ni ndugu za mashetani. Ani shetani ndio tabia yake kufanya israfu. Kwa hivyo kwa ufupi nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimwona mwenzako anafanya hivyo mueleze kwa njia nzuri ili ajue kuwa ni makosa kufanya hivyo. Na sisi wenyewe pia tujitahidi kujizoesha kutumia maji machache wakati wa kutawadha na hata wakati wa kuoga, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wanaosikia mema na wanafuata. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.